Yeah, mwirori wakwa. This is the Washambas Family TV. Na mara nyingi huwa tuwaonyesha mambo ya mashamba. Na mwezi wa saba tumekuwa na baridi kubwa sana, baridi kali sana, na mwezi wa nane. Bali Mungu ametuwezesha tukafika mwezi wa tisa, leo ni tarehe 1 mwezi wa tisa. Nataka kuwaonyesha ya kwamba baada ya hiyo baridi Mungu ametutendea tukawa na vyakula hapa na pale. Baada ya kufanya kazi kwa bidii, Mungu ametuonekania na ametutendea. Na kwa hivyo kwa hii video ambayo inakuja, nitaonyesha shamba letu, niwaonyeshe yale mambo yote ambayo Mungu ametutendea katika shamba hili. Niwaambia hii, this Garden of Eden ni shamba ambalo lina mambo mingi, lina vitu mingi ambazo ni za kutengeneza miili yetu. And you know what? Miili yetu tunahitaji kukula vyakula ambavyo vina nguvu. Unapaswa kukula chakula ambazo zinatuweka mwili, zinatufanya tuwe na afya njema. Anjua ya kwamba Mungu anatutendea. Mahali nimesimama hapa tu kuna chakula tamu sana na chakula ambazo ni cha muhimu sana. Nitawaonyesha. Karibuni sana. Na kabla ya niwaonyeshe hii video, please, please subscribe, subscribe, subscribe. Subscribe, subscribe. Subscribe is free. Subscribing is free. Please, please subscribe, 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 and God bless you in Jesus' mighty name. Karibu sana niwaonyeshe video ambayo niko nayo saa hii na ili tuweze kuendanisha pamoja. God bless you in Jesus' mighty name. Wangu, tuko hapa. Hii ni carrots, carrots, carrots. Carrots, carrots, carrots. Niwaambia hii shamba kama vile nimewaambia video ya kwanza ya kwamba taonyesha vile Mungu ametutendea baada ya mvua kubwa na baada ya pia baridi kubwa sana mwezi wa saba na mwezi wa nane, Mungu ametutendea. Hii carrot tulipanda wakati wa mvua ile kubwa, so iko katika mwezi wa pili ama wa tatu, na imefanya vizuri sana maana tumechuna zingine na iko katika kando kando. Hii hatujapanda katikati ya shamba, iko kando kando, na kwa hivyo imetokea vizuri sana na tumeweza kung'oa zingine na tukaweza kuzitumia ama tukaweza kuuza. Na hapa chini yake pia kuna tunda ninataka kukuonyesha, na uangalie vizuri sana, na nataka uchunguze kuhusu hii matunda. Na hii matunda huwa inasaidia mwili sana, na ukilipata kwa barabarani, hata uwe namna gani, hata kuwe namna gani, nunua ukule, maana itakusaidia. Nataka tutazame moja kwa moja hilo tunda na Mungu atubariki. Mtazamaji wangu, tazama. Hii ni thorn melon. Nataka ikaribie kabisa. Hii ni thorn melon. Thorn melon ni matunda mzuri sana ambayo hutusaidia kwa mili yetu, especially wakati mwingine waweza kuwa unasikia kiungulia ama ulcers. Ni mzuri sana na mambo ya sugar, sukari na mambo mengi katika mwili. Utatafuta kwa Google na utaweza kuona umuhimu wa thorn melon. Thorn melon. Thorn melon is a very good fruit and it helps us a lot in our body and in our health, in our body. Katika jina, inasaidia afya yetu katika miili yetu. Hii thorn melon huwa haitaste vile vizuri sana kwa sababu inakuwaga na maji ambayo iko na mvuto mvuto, inavuta vutana kidogo, lakini hayo maji husaidia sana. Hiyo maji husaidia sana katika miili yetu, husaidia sana katika miili yetu. So hatujapanda mingi, tumepanda moja moja. Nitaenda nikiwaonyesha mahali ziko, maana ni mingi na tumeweka moja moja, hatujakuwa na hilo jambo la kuipanda kwa mfululizo, lakini tutapanda hivi karibuni. Nataka niwaonyeshe sehemu ingine ambayo kuna boga ambazo ziko za muhimu sana katika miili yetu. Yes, mtazamaji wangu, tazama sasa. Hapo hii ni sageti. Ukiangalia kuna sageti na ndani katikati yake sageti kuna kitu inaitwa kunde. I don't know what is the name, what its name in English. Ukiangalia vizuri hiyo yote ni kunde, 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 kunde. Hiyo yote ni kunde, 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 kunde. Kunde. Hii ni chakula muhimu sana hii kunde.
Wewe unakikula ukipika vizuri hizi kunde, na unajua upishi wa hii kunde ukiipika vizuri inakuwa ni chakula tamu sana, chakula ambayo ukiweka kaiye kaunga ya ugali, upike ile kaugari mzuri, alafu upike hii na uweke angalau kanyama ama uweke ka kitu ndani yake, tunyanya vizuri, utajiuma kidole kwa sababu ni tamu sana, tamu sana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, wherever you are, karibu sana katika hii mji ya Kabete, ukuje tukuuzie. Na ndani yake ukiangalia ndani vizuri, kuna tumechanganya kunde, tumechanganya managu, tumechanganya shageti, ziko kwa wingi. Mtazamaji wangu, karibu sasa ni kuonyesha sehemu nyingine ya shamba hili, maana hapo na ukiangalia vizuri pale mbele tutaona kitu fulani. Hapo kuna mandizi. Ukiangalia vizuri utaona mandizi. Angalia mandizi. Mandizi inafanya vizuri hapa. Wacha niwaletee karibu kidogo. Yes, yes. Mandizi ndiyo hiyo. Mandizi ndiyo hiyo. Mandizi ndiyo hiyo. Mandizi ndiyo hiyo. Tazama mtazamaji wangu. Hapa Mungu ametubariki. Mungu ametubariki. Tumepanda kando kando ya shamba ndio at least tuwe na space ya kupanda kila kitu. Angalia mandizi mtazamaji wangu. God has done something good in our life. Oh yes, oh yes. This is the Garden of Eden, the Garden of Eden shamba. The Garden of Eden. Oh yes, the Garden of Eden. Ndio hiyo, ina kila kitu. Karibu sasa ni kuonyesha sehemu nyingine ili uone Mungu vile ametutendea. Mtazamaji wangu, hapa kuna sehemu nyingine pia tunaunda. Hii ni sehemu sisi huwa tunalima na njia hii. Tunatengeneza, tuna mold mchanga, inakuwa kama kamlima kidogo, tuna mold vizuri. Ukiangalia vizuri hapo ndani vile hiyo shamba imetengenezwa. Hapo ndani unaona tumetengeneza hapa. Hapa pia tunataka kuongeza spinach. Hapa tunataka kuongeza mboga. Na ukiangalia pia juu yake kuna kitu tunaita what we call mangoes. I think, yeah, it's true, mangoes. Maembe yenyewe iko hapa. Unaona vile inafanya vizuri. Pia mandizi hufanya vizuri sana katika hili shamba. Tazama, tazama mandizi. Mandizi inakuwa kwa uzuri, kwa bidii. Sasa karibu sana mtazamaji wangu, ili nikuonyeshe vile Mungu ametufanyia. Tumeprepare shamba kasehemu hako kadogo ili tuweze kufanya mambo kama haya sasa. Angalia mtazamaji wangu, hii ni spinach. Na hizi spinach tumeweka juzi tu. Unaona vile tumepanda? Hii tumeweka manyua, ile manyua ambayo ni ya kujitengenezea. Hii hatuendi kununua duka. Hata kama tutanunua duka spinach manyua tuko nayo ya kutosha. Tunajitengenezea, tunachukua vitu mingi. Wewe ukitaka tukufundishe jinsi ya kutengeneza, utakuja hapa tutakufundisha mambo ya kutengeneza what we call a manure. Mtazamaji wangu, baada ya kuweka vitu ama kutengeneza manyua, angalia vile kazi inafanya. Angalia ile manyua vile inafanya kazi. Unachanganya uchafu ama ile waste ya ng'ombe, ile waste ya kuku, ile waste ya kila kiumbe kiko hapo, na unaona vile inaleta mazuri. Hapa hakuna fertilizer, hapa ni manyua, na kama kuna fertilizer ni kidogo sana. Hapa hakuna dawa ambayo tumetumia. Hii ni natural. Hii spinach ni tumenunua tukaiweka kwa nursery na pia tukaipanda natural. Natural. Yeah, natural. Tumetumia natural manure. Angalia. Angalia mtazamaji wangu. Ukiangalia side hii nyingine ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Spinach. This is spinach. Spinach. Ukipanda vizuri na manure, angalia vile imekuja vizuri. Angalia vile inakuwa vizuri. Oh yes, oh yes. Yes. Inatoa kutoa. Inatoa kutoa. Hapa sasa ukija huwezi kosa mboga. Huwezi kosa mboga. Nataka nikuonyeshe even this shamba inatoka vitu zingine mzuri sana. Vitu mzuri sana za kusaidia. Na ndio nimesema hii shamba iko na kila kitu. Iko na kila kitu. Mtazamaji wangu, angalia hiyo spinach. Angalia hiyo spinach ya afya. Sababu ya manyua ya kujitengenezea. Na ndipo nikasema ya kwamba Garden of Eden ni kashamba kidogo.
Lakini pia huwa tunaimanage kwa kutumia kile tuko nacho. Tumia kile uko nacho ili ufanye maajabu. Hata Musa mwenyewe aliambiwa, ni nini ulicho nacho? Musa akaambiwa na Mungu, ni nini uko nacho? Haleluya. Akaambiwa, nini uko nacho? Akasema niko na hii fimbo, na hiyo fimbo ikafanya maajabu. Angalia ile manyua tuko nayo. Hata tukishindwa kwenda kununua zile zingine, tuko na manyua yetu. Nitawaonyesha vile tumeifanya na zile vitu tunachanganya, na ndio inakuwa a very good manure. Very good manure. Karibu sana tuweze kwenda pamoja nikuonyeshe. Okay, mtazamaji wangu, ndio hiyo ndio manyua. Amini usiamini, hiyo ndio imefanya spinach ikuwe vile iko. Hii manyua tumechanganya majani ya mandizi, tumechanganya takataka zote zinatoka kwa shamba, hizi majani za sukuma na za nini, tumechanganya zote. Alafu ukichanganya hivi, tunaenda tunaleta zile vitu ama zile waste za ng'ombe, eh? Ama waste za mbuzi. Kuna waste za mbuzi, kuna waste za ng'ombe, kuna waste za kuku. Hizo zote tukikuja hapa tuzilete tuzichanganye, tunatengeneza hicho kitu nimekuonyesha kimefanya hizo spinach zikakuwa vile zilivyo. After few days or 21 days or 1 month, 2 month, tunatengeneza kitu ambacho ni kizuri. Tukija kumwaga kwa shamba inakuwa ni kitu cha kupendeza. Angalia, angalia mtazamaji wangu, hii ni manyua na huwa tunatengenezea hapa. Hapa ndipo tunatengenezeaga hii yote. Angalia mtazamaji wangu, hii ni ya kutoka kwa shamba hii. Hii ni blackjack. Tunaitengeneza hivyo, inakatakatwa hivyo, inakauka. Yes, na inakuwa manyua mzuri sana ambayo inafanya mboga kuwa namna hii, ambayo inafanya kuwa mboga kuwa namna hii. Ona sasa, hiyo ni hiyo manyua nimekuonyesha hapo mbeleni, ndio inafanya vitu vina change namna hiyo. Na ukipanda kitu uko na uhakika 100% itakuwa mzuri. Kuja sasa nikuelekeshe, nikuonyeshe kitu ingine muhimu sana iko hapa. Pia kwa hii shamba huwa tunapanda mahindi. Na ndio nikasema hapa hakuna kitu unaweza kosa. Hapa tuko na mahindi. Hiyo ni githeri. Unapika kamkimo yako, unapika kaugali ama unasiaga, unakula kaugali yako mzuri sana. Na unakuwa na tuboga, uko na mahindi, uko na matunda, uko na madizi, uko na everything. Kwa hiyo kaportion kidogo yako ya shamba. Nataka kuonyesha kitu ingine ili tutamatishe. Okay, mtazamaji wangu, angalia sasa. Baada ya kuweka shamba manyua, tuna sukuma hapa. Ukiangalia hapa, hii ni sukuma yote. Na ndani ya sukuma unaweza fikiria hapo ndani kuna matakataka ziko hapo. Lakini wacha nikuambie mwenzangu ama mtazamaji mwenzangu ama mtazamaji wangu kwamba ndani yake kuna mboga. Kuna mboga ndani ya sukuma ambazo ni za muhimu sana, zinaitwa kanzora. Na of which tumechuna chuna, saa hizi ni kama ni moja moja tu zimebaki. Na kwa hivyo tumefanya mambo mengi katika hii shamba, na ukweli wa mambo ni kwamba shamba liko namna hiyo, shamba liko namna, na hii shamba bado hili shamba ndizi bado zinaendelea kuwa mingi. Angalia ndizi, ndizi ni mingi, ndizi, angalia ndizi, angalia ndizi. Usije ukashangaa. Hii ni kazi ya kujitengenezea manyua, na hii ni kazi ya kupalilia shamba, ya kufanyia shamba kazi. Fanyia shamba kazi ile kidogo uko nayo, naye Mungu akiingilia, maajabu yanatendeka katika jina la Yesu. God bless you so much as you continue watching this video and watching this channel. Subscribe, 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 and God bless you in the name of the Lord Jesus. Angalia mandizi, mandizi ndiyo hayo, mandizi ndiyo hayo. God bless you so much. God bless you so much in the name of the Lord Jesus Christ. Amen, amen, amen.